Wana wa Mungu katika kanisa la Kisingo na wasalimu hamjambo. Wale ambao wako katika maredio, wengine wako kwa TV mbalimbali, hata wengine wako diaspora, na wasalimu pia hamjambo. Yesu anawapenda. Kipindi chetu kizuri cha familia kimefika. Upate jambo moja au mbili ikusaidie kupona, kwa sababu tumeshindwa kufika nyumbani. Sababu kuu ikiwa ni kwamba nyumba zetu ziko na misukosuko, kuna mizozo. Hata maombi yetu huenda hayaendi. Nimesoma Biblia inaniambia mkigombana, msipoelewana, mkifanya maombi yenu hayapiti dali kwenda kwa Mungu, meaning mnaomba bure. Kunayo mafungu mengi ambayo yanafundisha mambo hayo, na Biblia hii inatuelezea ya kwamba tukifuata maagizo ya Mungu jinsi ambavyo tunavyostahili kulinda ndoa zetu, amani inaingia, imani inaingia, wokovu inaingia katika nyumba, na mnaishi maisha ya raha vile Mungu alikuwa amekusudia. Matatizo ambayo tuko nayo yameletwa na yule mwovu shetani, anatukorofisha ili tusahau kumwabudu Mungu vile jinsi inavyostahili. Siku ya leo pia niko na mada nyingine ambayo inalenga familia. Niliwaambia wale ambao wananisikiza mko na bahati, kwa sababu nafundisha family life nikiwa na msingi wa psychology. Naelewa akili zetu zimebeba mizigo gani. Ninapowafundisha najifundisha. Na pia mkumbuke ya kwamba katika safari ya ndoa lazima mtembee na pamoja na huyo. Na tena sio kesho, mtatembea miaka 60, miaka 60 mkiwa pamoja hivi. Tangu muoane mpaka mufike miaka 60 ndio mtapata kama mmezeeka, ili muanze kuachana kwa kifo, kwa sababu ahadi ambayo tunazozitoa kwa ndoa ni kwamba mpaka kifo kifanye nini? Kitutenganishe. Lesson ambayo niko nao leo inazungumzia kuhusu wivu. Katika lugha ya Kisungu tunasema jealousy. Sifundishi jealousy peke yake, nafundisha jealousy katika mahusiano ya familia. Jealousy ama wivu ni nini? Wivu ni kuwa na wasiwasi ya kupoteza kitu ambao unachokipenda. Mume ambaye ashaoa achamaliza miaka mingi, upendo wake ni mwingi kwelikweli kwa mke wake, usikia ananyang'anywa mke wake, anataka akae karibu, amugadi, amukontroli, yani amuelekeze ili asije akakutana na wengine ambao wanaweza kumpenda pia. Kwa hivyo wivu misingi yake iko katika upendo. Swali ambalo linakuja hapa kwa introduction ya hii subject. Je, ni vizuri kuwa na wivu ama ni vibaya? Psychology inasema wivu ni mzuri. Lakini wivu gani? Wivu mzuri hujenga mahusiano ya ndoa katika msingi wa upendo. Bwana asifiwe. Wivu mzuri, yaani mtu hataki uende mbali, hataki upatikane, anakulinda lakini kwa njia ya upendo. Bwana asifiwe. Lakini wivu mbaya huua. Sijui kama mnaona vile nailete. Tutasoma kuhusiana na mambo haya ya wivu, jinsi ambavyo mtu anavyokuwa na wasiwasi, uoga unakuwa mwingi, ya kwamba inaonekana nanyang'anywa ile kitu ambayo anapenda. Mama wako na wivu, wanaume wako na wivu. Uchunguzi ambao ulifanywa na wale ambao wanafanya research wanaonyesha kwamba 79% ya wanaume walio katika maisha ya ndoa wanakubali ya kwamba wako na wivu. 66% ya wanawake ambao walioulizwa maswali nao wakasema wako na wivu. Je, wewe unasemaje? Una wivu? Bwana asifiwe. Unayo? Hata useme huna, wacha nikwambie.
Ni vile haujapata challenge kidogo, upate kakombe kidogo, ndio ujue vile una feel. Bwana asifiwe. Katika maisha ya ndoa yanapoanza mwanzo mwanzo, wivu unakuwa mwingi, lakini vile tunavyoendelea kuishi, inafika mahali tunatengeneza kitu ambayo inaitwa trust. Unamwamini mwenzako kwa sababu saa mshoma anaishije, anatembeaje, anafanyaje mambo. Unajua huyu hata akienda mahali nimemjua huyu si mtu wa macho mengi. Huyu mtu si mtu wa kuingia kwa nyumba za watu mpaka akaleta chuki. Mnakumbuka jana tukisoma hiyo. Huyu mtu si wa kuona asali alafu akakula nyingi kiasi ya kwamba anatabika. Bwana asifiwe. Mnasomana mpaka inafika mahali wivu unapungua. Wivu huongoza mtu, wivu mbaya huongoza mtu kuchunguza mwenzake ili ajue ni nini anachokifanya. Wivu mbaya unafanya mwanaume anapanda juu ya mti ili aone mke wake vile anaenda kuchota maji kwa mto, anasalimia nani, anasimama muda gani, akirudi anaketishwa chini, anasema anza kuelezea. Wivu mbaya. Yule aliyevaa shati nyeupe alikuambia nini? Kwa nini ulimsalimia? Mliongeaje? Mliongea karibu dakika tano, dakika tano. Niambie maneno yote ambayo, yaani wivu mbaya uchunguza. Wataalamu wa kisaikolojia wanatuambia ya kwamba usipoelewa ya kwamba unao wivu, alafu uanze kujikontroli wewe mwenyewe, ujue mipaka ile ambayo tulikuwa tunasema jana, mipaka ya wivu, ili umaintain wivu mzuri usiharibike. Unapohisi hisia ya wivu kwa ndoa na unapoishi wivu kwa wingi, shida zinaingia katika mahusiano ya ndoa yako. Sana sana wivu ugeuka kutoka kwa wivu mzuri na kuingia katika wivu usio mzuri wakati mambo fulani yanafanyika katika maisha yako. Wivu unaweza kuvunja ndoa. Wivu unaweza kuua. Ninyi ni mashahidi ya kwamba TV zetu, radio zetu zinatangaza ya kwamba mtu fulani mahali fulani alikuta mke wake na mwanaume mwingine akafanya fujo mpaka akaua mwanaume, akaua na mwanamke. Sasa hiyo inaitwa love triangle. Mambo haya hayaji kwa sababu zisipoeleweka. Mambo haya huja kwa sababu ya kutojua jinsi ya kukontroli wivu wako ikiwa umepata mwenzako akiwa kwa makosa. Sukari inapanda. Unajua hiyo sukari sijui ni sukari gani? Heartbeat inapanda, hasira inapanda, alafu akili yako inapoteza control. Utafanya mambo ukiwa wasimu mtu, utakuja kulia rais wakati watu wamekufa. Wivu mbaya. Bwana asifiwe. Wivu gani ulio nao wewe? Ni wivu gani ambao ulio nao wewe? Kawaida yetu wale ambao mko na wivu, uko na maswali mengi. Mwenzako akiwa mbali na wewe, kila saa ni texting, yani una text message. Halo. Halo, unaendeleaje? Sana sana wanaume, hebu sikiza message ambao unapigiwa simu ama unaulizwa kwa simu. Halo, yes, uko wapi saa hii? Unafanya nini? Unaweza kupiga picha ukitumia video ili unionyeshe environment. Bwana asifiwe. Huyo mtu huyo anaishi kwa uoga Wa kuachwa. Ako na wivu kwa sababu akifikiria, inaweza kuwa ni kweli ama si kweli, akifikiria tu ya kwamba huyu mke wangu mahali yako saa hii ama huyo mume wangu mahali yako saa hii hayuko safe. Akina mama, psychology inasema ya kwamba wako na sense ya sita. Katika zile five senses za mwanadamu, mwanamke ameongezewa wengine ambao tunaita intuition. Emotion si sawa, yani wanaongozwa na emotion. Emotion ikimwambia mwenzako hayuko mahali pazuri, sasa hii anakuwa na wasiwasi. Ndio hii inasema wasiwasi inaleta wivu. Anachukua simu, "Hello bwanangu, hello my husband, where are you? What are you doing now? Can you video me ili unionyeshe environment?" Huyu amekwambia ako kwa stage, anamwambia okay, video me nione uko wapi kwa stage, kwa sababu wasiwasi zimejaa wapi? Moyoni. Bwana asifiwe. Maswali ambayo huulizwa nyumbani, nataka unielezee tangu asubuhi mpaka sasa, uniambie kila stage umefanya nini, ulikuwa wapi, umefanya nini, mpaka unafikiri huyu mtu ni nini mbaya na yeye. Ako na wasiwasi. Kuna mwanaume ambao hata nilimtaja, alikuwa na wivu, alioa mwanamke mrembo kweli kweli. Anamwambia sheria ile mipaka ambayo nilikuwa nawaambia jana, wewe hautoki kwa nyumba. Kama ni mboga nanunua, vitunguu nanunua, kila kitu nahitaji ni chumvi, wewe kila niambie ni nini naleta. Na kweli alikuwa analeta, amejaza nyumba kila kitu. Bora mke wake asitoke kwa nyumba, hata si kwa nyumba peke yake, asitoke kwa geti, asije akaonekana na wanaume wengine. Kwa hivyo ni kusema wivu msingi yake ni upendo ambao umezidi upendo ya wengine. Ukiona huyu akitoka hivi aonekane ni nyanya, nyanya ikionekana itachukuliwa. So unatendi kuzuia wivu, iko na control. Unapoona mtu amekushikilia kiasi ya kwamba hauna nafasi ya kupumua, wivu mbaya. Mama akakaa kwa nyumba akasema, jamani, na mimi ni binadamu nahitaji kuabudu, nikubali niende kanisani tu, maana nakubali kukaa kwa nyumba, lakini nikubali siku ya Sabato na mimi nitoke nje nione, niende nimwabudu Mungu. Akasema okay, kama ni kanisa utaenda, sio kisingo, kwa sababu kisingo iko na watu wanatoa meno nje, wale ambao mnaita ushers. Hata Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Alafu mnasalimia watu mkiwakaribisha kanisani, which is required actually. Hataki watu wa kisingo. Kama ni kwenda tutaenda siwani. Na tena hautaenda peke yako, naenda na wewe. Masharti ya kwenda siwani ni haya: usisalimiwe na mtu yeyote. Unasikia? Anasema nimesikia. Wivu ni mbaya na inaweza kuharibu mahusiano ya ndoa. Mama anaishi kama nyoni ambayo iko kwa keji, very controlled. Walipofika siwani, ni mfano nawapatia, akakuta na watu ambao wameweka meno nje. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wageni karibu sana, karibu sana wageni. Akashikwa mama, akashindwa kuficha mkono, akasalimiwa. Nikiwaambia kile ambao kilifanyika siku hiyo, hamtaamini. Mume amefura kanisani the whole day. Walipofika nyumbani, akahakikisha wameweka watoto kwa rumu zao, wakaingia kwa bedroom. Niliwaambia bedroom si mahali ya kusuluhisha matatizo. Bedroom ni mahali ya amani, mlale. Kaingia kwa bedroom akamwambia mama, masharti ambayo niliyokupatia asubuhi, nikakwambia tukienda kanisa lolote lile tunaenda huko usisalimiwe na mtu. Na kuuliza swali, ulisalimiwa? Mama akasema walinyorosha mkono nikashindwa kukataa. Kamwambia basi toa nguo zote, nataka kukufanyia kazi. Mama akatoa nguo zote, wako kwa bedroom. Nakwambia mama alitandikwa, alitandikwa mpaka hasira ile ambayo ako ndani ifanye nini? Iishe. Mama anashindwa kupiga nduru, watoto wasisikie mama yao anachapwa.
Kunao watu wanaishi katika mateso haya katika uhusiano wa ndoa. Ukubali, usikubali, na waambie ukweli ya mama ambayo yako. Je, una wivu? Na uko na wivu aina gani? Wivu misingi yake ni uoga ya kwamba unanyang'anywa mwenzako na mwingine ambaye anaweza kumuona. Wivu una uhusiano wa hasira. Wivu una uhusiano na dharau. Wivu una uhusiano na wasiwasi. Wivu unahusiana na huzuni. Tunaposema huzuni ni kwamba hivi vitu vyote ambavyo nimetaja ndio vinasumbua maisha yetu ya ndoa. Huzuni ni depression. Huyo mtu ambaye amefanyiwa mambo ako na maisha ama amenyimwa maisha? Huyu mtu amenyimwa mambo anaweza kuwa na uzima ama ni mgonjwa. Mkumbuke lile fungu ambalo tulilolisoma mwanzo inasema, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana hapo ndipo zipo chemichemi ya uzima. Lingine likasema, moyo ulio na furaha ni dawa nzuri, lakini moyo uliopondeka huikausha mifupa. Huyu mama ambaye anayeteswa ama huyu mwanaume ambaye anayeteswa na mtu aliye na wivu, mwili wake unakosa kinga. Ukikosa kinga, magonjwa yote hata yale rahisi yanapata barabara, yanakuja kwako. Tunaposema ukiwa na roho ambayo imepondeka ate itaikausa mifupa, ni kusema roho iliyopondeka inakupeleka kwa kifo. Uhusiano unaoongozwa na mtu mwenye wivu unaleta uuaji either physically ama unaleta uuaji polepole kupitia kwa magonjwa. Wengi ambao wako katika mizozo ambayo iko based na wivu, wengi hufa kwa magonjwa ambayo yanapata mwili ukiwa rahisi. Ugonjwa wa high blood pressure hautokani na ulaji wa mafuta ya nyama peke yake, unatokana na stress. Hivi ni kusema usipochunga wivu unaweza kukausha mifupa yako. Wivu mbaya humfanya mtu aanze kuvisia. Hili nilisema jana, lakini nataka kulirudia. Wivu mbaya humfanya mtu aanze kuvisia. Kuvisia kwa lugha ya Kiingereza ni stalking. Stalking ni kuchunguza mtu, yaani unamchunguza. Hata unaweza kuweka CCTV kwa nyumba ambao una control na simu kule kwa ofisi. Akitoka jikoni uko kule kwa ofisi unamuona. Akienda mahali unamuona. Yaani umecontrol mtu wako asiende mahali, everything unaona. Sio hiyo peke yake, kwa sababu we cannot afford kuweka CCTV tuchunguze watu wetu. Unawacha mtu anafanya mambo alafu unaanza kumchunguza baadaye privately bila yeye kujua. Nikawaambia hii tabia ya kunyemelea simu ya mwenzako alafu ili uingie ndani uanze kusoma inaletwa na uoga, si kupenda kwa mtu, inaletwa na uoga, na uoga ndio inaleta wivu. Uoga wa kupoteza unayempenda itakulazimisha uanze kuchunguza, huyu mtu anafanya nini, huyu mtu anaendaje, huyu mtu anafanya nini, wanaongea na nani, wanaongea lugha gani, wanaongea ya mapenzi ama wanaongea ya wivu, ya chuki. Mbali na kuleta kitu ambacho kinaitwa stalking, inaleta furugu katika mahusiano. Wivu sio kitu utaondoa rahisi, inaingia ndani ndani katika misingi ya roho ya mtu. Hivi ni kusema wivu mbaya ikianza, it's not easy for you as a person to remove it. Maana wivu ni hisia ambayo inaingia ndani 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 ya roho yako, meaning wivu inaleta uchungu ambao hautoki.
Ukishindwa kutatua mambo ambayo wivu inakuletea, unasema afadhali hii ndoa ifike mwisho. Sasa mimi naenda, nimewachana, sina ndoa hapa, sina ndoa. Kwa sababu huyo mtu nimejaribu kumfuata, sioni mahali ambayo ananielekeza. Wivu mbaya umfanya mtu akaanza vita, ama akaanza matumizi mabaya ya fedha, ama akaanza kumzuia mwenzake asiende mahali, ama anaanza matusi na furugu. Meaning, wivu mbaya haileti amani. Msingi wa wivu mbaya ni uoga. Nimerudia tena, ni uoga wa kuachwa. You fear you are being left. Sasa unaanza kutetea huyu mtu ambaye anaenda wasimpate. Hiyo hali ya kwanza kusikia hiyo ndio tunaita wivu. Mtu ambaye aliye na wivu anapokumbana na hali ambayo anaweza kupigana ama kuua, kuna vitu kadhaa ambavyo vinafanyika katika mwili wake. Muangalie huyo mtu ambaye ako na wivu mbaya. Namba 1 ako na uoga, namba 2 ako na hasira, namba 3 ako na majonzi, namba 4 ako na wasiwasi, namba 5 ako na huzuni, namba 6 ako na shaka, namba 7 ako na maumivu, namba 8 ako na kujihurumia, na namba 9 ako na unyonge. You suffer from low self-esteem. Unajidharau ile hakuna. Sasa kwa sababu umeona umekuwa useless, unataka kuzuia mwenzako asiende kwa sababu umekuwa useless. Wivu mbaya. Kuhisi kutiliwa shaka kunaleta watu wenye wivu wahisi ya kwamba wanashindwa. Ni nini ambao tunaweza kusema tabia ya mtu aliye na wivu mbaya? Nimepanga machache ambayo yatawaonyesha ya kwamba tabia ulio nayo inaweza kuwa wewe ndio uko na wivu huo mbaya. Ya kwanza, kwa lugha ya Kisungu tunasema mtu anakuwa na tabia ya paranoid. Paranoid ni mtu ambaye ako na uwasimu nusu. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni mpishi. Mtu ambaye ako obsessive. Mtu ambaye ako unreasonable. Ya pili ni mtu ambaye hutaka maelezo kutoka kwa mwenzake, aelezee alikuwa wapi, alikuwa anafanya nini. Kama uko na hiyo lugha, hii ni ishara ya kwamba wewe huenda unaanza kujenga wivu mbaya. Huo wivu mbaya ni mtu anaonyesha kuwa ana ukosefu wa usalama na uoga. Unapokuwa na ukosefu wa usalama katika maisha ya ndoa, unapokuwa na uoga, italeta wivu mbaya. Ya nne, ushiriki ama uishi kwamba watu ama anashiriki kuambia watu hadithi za uongo kumuhusu mwenzake. Utawekelewa, utaitwa majina, huyu mtu ananisumbua, hivi ndivyo anavyofanya. Anaambia masemeji wote, anaambia marafiki wenu wote, kukuharibia jina ili aonyeshe kwamba si yeye ako na makosa. Dalili hizi ambayo nasema hapa, kama uko nazo, tafadhali anza kurekebisha. Umuone mshauri wa mambo ya familia akusaidie. Maana wivu mbaya hautoki rahisi. Stalking, hiyo kuchunguza simu ya watu, messages, ametuma pesa wapi, ameongea na nani, ametumiwa nani. Jana tuligundua ya kwamba usipoweka mipaka, unajua ukitaka kuishi vizuri hata usijue anatumiwa nini. Maana hata ujue ama usijue, mtu mbaya ni mbaya, atafanya. Bwana asifiwe. Hamujanipata.
Yaani hata umchunguze umpate, hiyo siku msuia asifanye. Mtu mbaya ni nini? Ni mbaya. Afadhali usijue. So stalking ni njia moja ya kujua wewe uko na wivu mbaya. Mtu ambaye ako na uwezo ama anataka kuwa na uwezo wa kuzuia mwenzake asiwe ananena, anaongea ama asiwe na marafiki. Sitaki kukuona. Sitaki kukuona. Hiyo tabia hiyo inasema wewe uko na wivu mbaya. Mtu aliye na tabia ya kupekua pekua jumbe za simu kwa mtandao wa Facebook ama WhatsApp ama katika maandiko yoyote yale ambayo yako kwa mtandao, ama kusikiza sauti. Unajua kule kwa simu kuna sehemu ambao watu wanatuma sauti, unasikiza tu anazungumza mpaka ikifika mwisho unasema asante, nimekuelewa. Anaongea kwa simu, hayuko lakini alinaswa. So mtu anapita round anasema hapa huyu alikuwa anamwambia nini? Anasikiza. Anatafuta nini? Either anataka kutafuta unamdanganya ama anataka kutafuta kama uko na mahusiano mengine nje. Hii ni ishara ya kwamba mtu ni mwoga, anaogopa atapoteza anayempenda. Ukiona unatumia mwenzako text messages nyingi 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 tangu asubuhi, hii inaonyesha ya kwamba uko na wasiwasi. Bwana asifiwe. Wengine wanasema ati nikituma text messages nyingi atajua we are in touch. Simu hii imeleta mambo imekuwa rahisi. Yaani kiasi ya kwamba hata mkitaka kusalimiana, si unapiga simu tu, halo, saa hii mnaendeleaje? Hata mimi ofisini hapa niko sawa, I hope to see you, God willing, keep safe. Lakini text messages, mimi nikiwa counselor nawaambia watu wanaandika text messages. Mtu anaweza kuafford aandike pages 3 ya text message kwa rafiki yake. Na tena si rafiki tu, mume. Unakaa chini ta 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 ta, unaandika kama ni barua ya una type messages kubwa kubwa. Bwana asifiwe. Na by the way, do you know anything ambayo umeandika na kimeenda hauwezi kuerase. Kama iko wrong ama kama inataki huyo mtu itakuletea shida ushindwe ku reverse. Wengine wakaandika messages zile kali kali, alafu alipoanza kutuma akaituma ikaenda kwa mtu tofauti, aka expose kila kitu, na yule ambaye alitumia bahati mbaya ni mtu wa heshima. Halo, mna wivu? Naamini mnasema tuko na wivu, lakini ule wivu mzuri. Lakini katikati yenu kunao ambao bado wanaongoza na wivu mbaya. Hiyo sio mapenzi ya Mungu katika maisha ya familia. Wivu. Wivu mbaya ulilete mama akachukia mume wake kwa miaka 10. Wanaishi na yeye, lakini alimchukia kwa miaka 10. Mume huyu alifanya nini? Alisuia kabisa, totally, mke wake asiende kwao. Ulitoka kwenu unaenda kufanya nini? Hata Biblia inasema kijana aache mama yake na nani? Na baba yake, ashikamane na nani? Na mke wake, wawe kitu kimoja. Sasa ulitoka kwenu unarudi kufanya nini? Alimzuia kabisa. Mama akakaa zaidi ya miaka 10 bila kwenda kwao. Habari ikaja, mama yako mgonjwa sana. Akaenda kuomba ruhusa aende kuona mama yake. Bwana akamuuliza, kwani wewe ni daktari? Wivu. Huyo mwanamke ukimwangalia aliumbwa akaumbika. Wale ambao mumeumbwa mko na bahati mbaya, Bwana asifiwe. Nakwambia wivu iko huko inawalinda kabisa, mchunge watu wasikufe. Mama alipoomba pesa akanyimwa, akatafuta sake akaenda. Kufika nyumbani akapata mama ni mgonjwa wa kifo. Kampeleka hospitali.
Wakaishi na mama yake hospitali wiki 2. Imagine alitoka kwake kwa nguvu, amekutana na ile kisa ambayo amepata, mama ni mgonjwa kweli kweli. Akaamua kukaa na mamake ili amsaidie mama apone. Alafu akaandika text message kwa huyo mume wake akamwambia, hey, imagine vile nilifika nilipata mama ni mgonjwa sana, kwa wiki 2 naishi hospitalini, hata sijawahi kulala. Mume anamwambia so what? Wivu mbaya. So what? Mama bahati nzuri mama akapona, wakarudi nyumbani. Mama akaona wacha sasa nimuelezee ile kitu ilinileta, nimefaulu. Akamwambia Mungu atukuzwe, mama yangu amekuwa discharged. Sasa tumefika nyumbani. Mume akamwandikia so what? Siku 2 mama huyu anashindwa afanye nini kwa sababu so what zimekuwa mingi. Anashindwa vile atarudi kwa so what. Hello. Mama akagonjeka tena. Akarudishwa hospitali mbio. Kufika hospitali hakumaliza one day, mama akalala. Sasa mama ako na mzigo wa mwenye wivu, ashindwe huyo mtu. Nikimwelezea mama ni mgonjwa, tumelala hospitali wiki 2, asema so what? Tumetoka hospitali so what? Na mimi sasa simwambii ya kwamba mama amefanya nini? Amelala. Wacha nikwambie, mwanaume alikuwa kidogo akose mazishi ya mama mkwe. Lakini habari ikamfikia kama zimebaki siku 3. Alihaya watu akaweka kwa gari waende kwa matanga ili waonekane na wao wahesabiwe ya kwamba wamekuja matanga kulia. Mke alijua hawakuji, lakini kwa surprise akapata mume wake na ndugu zake na wengine nao anasema haya manyang'au yametoka wapi? Kasema anyway, wacha walie nisikie wanasema nini. Mwisho mama alisema lia mumalize, enda salama, mimi siendi na ninyi. Ilikuwa mvurutano hapo. Oh, unajua sasa sisi tukishashika tumekuja kukuchukua, enda salama, nitakuja peke yangu. Mama akagomea huko. Ilifanywa mikutano mikubwa kumshawishi arudi nyumbani, lakini kwa sababu mama hana ploti nyumbani na hana mahali pa kwenda, mwisho akakubali akaja mahali ya so what. Bwana asifiwe. Sasa mama huyu anaishi na mume, hawakusuluhisha jambo. Wameishi katika hiyo hali. Anamuona, anamsafu, anafanya kila kitu, lakini mama bahati nzuri kwa sababu ya sura nzuri na moyo mzuri, ana afford kusmile. Mama, Mungu awabariki. Nakwambia smile zenu ndio zinafanya nyumba inaendelea. Hata kasmile kidogo tu hivi, kasmile. Alafu mume anadanganyika na hiyo smile, anasema tuko pamoja saa ngapi? Halo? Wameishi na mama siku miaka 10. Mama huku ndani anasema nikipata hata kanafasi kidogo, huyu mwanaume siwezi kumtetea. Afadhali either akufe ama mimi nikufe. Alikuja kuconfess after mahubiri yalifanywa kanisani, yale mahubiri ya kufanya watu waokoke, yale mahubiri ya kuleta msamaha katika roho za watu. Mama akaona, akaguswa, akafunguliwa, akasema Bwana asifiwe, hata mimi sasa natubu. Anakuja kutuambia I have hated my husband for the last 10 years. Mungu afanye nini? Anisamee. Hata wewe ambao upo hapa, na kuomba ya kwamba hauendi mahali na wivu. Wivu isipokumaliza itamaliza watu. Sisemi wivu mzuri, wivu mzuri iko na uhusiano na upendo. Wivu mbaya iko na uhusiano na kuharibu, na kuua, na kupomoa. Chanzo cha wivu ni gani? Number 1, kwa Kisungu tunasema poor self esteem. Kukosa kujiheshimu ama kujipenda. Low self esteem. Unajidharau. Kuogopa kuachwa. Kwa lugha nyingine wanasema betrayal. Alafu ingine ni kuwa na hisia ya kumiliki mwenzako. Unapokuwa na self control ya kutaka kumcontrol mwingine, hiyo ni chanzo ya wivu.
Kuwa na matarajio yasiyo sawa, having high expectations kutoka kwa mwenzako, hiyo ni ishara ya wivu. Kuishi maisha ya majuto yaliyopita, na ni kama unataka kulipisha kisasi. Hapa nataka kurudia hiyo sentence ile muelewe vizuri. Watu wanaingia katika maisha ya ndoa wakiwa na maisha ya zamani. Mtu ambaye amegrow ama amekuwa katika familia ya vita akaumizwa, lakini hajawahi kupata mahali ya kuvent, aondoe ile pain yake, anaileta katika ndoa yake. Halo, mnaweza kuishi na mtu ambaye ni msumbufu, ambao unasema nilimfanyia nini? Si wewe, mahali ambaye ametoka kuna vitu ambao alifanyiwa na hajatibiwa, so anakuja kuviangusha kwako. Hii inaleta wivu. Kuwa na wasiwasi ya kuachwa na yeyote yule mzuri ama ya kuachwa na kitu chochote kizuri. Unapoona your good thing inaenda, unashikwa na wivu. Iwe ni mke, iwe ni mume, iwe ni gari, iwe ni ng'ombe, anything good. Inapoanza kwenda utakuwa na wivu. Uoga ya vitu ambavyo viko ama vitu ambavyo unavyoogopa. Nasema ukianza kuwa na mafikira ya kwamba mtu huyu anaishi na mtu fulani, wako na mapenzi, kuna kitu kinaendelea hapa, unaogopa mafikirio. Psychology inasema ile kitu ambayo iko mbele ambayo inakuchukisha sio iko na matatizo, ni jinsi unavyofikiria kuhusu hiyo kitu. Bwana asifiwe. Ukianza kutania, si kweli, lakini unadhania hao watu hawako bure, huyu mtu ni kama anataka mke wangu. Ni wasiwasi uko naso kwa mawazo yako, yawe ya kweli ama yawe ya uongo, inakuletea wivu. Sasa tufanyeje ili tushughulikie wivu? Namba ya kwanza, ikiwa wewe unaona uko na wivu, ni vizuri sana ushughulikie wivu wako na mwenzako huyo ambaye amekutatiza. Leta mke wako kwa meza, kaa wawili kwa meza, mwambie I'm worried, na hisi ya kwamba unachukuliwa kutoka kwangu. Huyo mwanaume ambao mnafanya kazi na yeye, naona amuendeshani vizuri, naogopa kuna kitu kinaendelea. Mama akwambie, oh, wachana na hiyo. Hiyo ni uoga ambao uko nao, hauna misingi. Bwana asifiwe. Wakati mwingine huwa nasikia kuwapatia hadithi ya jinsi wivu inavyofanya kazi. Mama mmoja akaenda kwa duka kununua sukari na mchele ili apikie watu wake. Mwenye duka akamuuliza swali tu, how is your husband? Mume wako akoje? Mama hakuwa na mawazo yeyote ya wivu mahali. Akasema, kwani iko nini? Anamuuliza, unamwamini? Mama akasema, namwamini, I trust him. Akasema, okay, lalia masikio. Hiyo language ya lalia masikio peke yake ikainua area ya mama. Mama akataka kujua zaidi, anamwambia, iko kwani iko nini? Huyu akamwambia, mume wako si mwaminifu. Akitoka kazini kuna mwanamke wanashuka naye hapa. Wanaongea vile wanavyotembea na kuongea, hao watu hawako bure. Mama akashikwa na tukutuku, akashikwa na wasiwasi, akashikwa na wivu, akaanza kusweti. Akasema, sasa hii ni maneno gani hii? Huyu mwanaume nimeheshimu hivi, kumbe hii miaka yote ananidanganya. Sasa nasikia mama akamwambia, wewe usifuate maneno yangu tu. Kesho njoo kwa duka hapa mapema, uone vile wanashuka, uone yako kama mwanamke na vile kanakanyaga na wanatembea. Honestly, ofisini tuko na relationship ambao haina misingi ya upendo. Mumezoeana kiasi ya kwamba ni brother na sister. Na wale wanawake ambao kwa hapo, mtu akituangalia anafikiria ni wivu tuko nao, ni urafiki tuko nao. Mama akaenda kwa duka. Bahati mbaya huyo mzee akashuka na yule mama, wakasonga mbele kidogo hivi, wakasimama. Wale wanawamulika kutoka pande ile. Anawamulika, hebu angalia. Kidogo Yule mama akaachana na huyu mwanaume, akaenda kando hivi, akaokota kitu kando kando ya barabara. Alafu akaja kwa mdomo ya huyo mwanaume akasema, angalia, angalia sasa wanabusu ichi hata kwa barabara. Mama anaona vile yule mama ni mfupi, anakuja kidogo kwa kichwa ya mwanaume. Mama akasema, my God, my God, nimeona. Nimeona na macho. Akasema nimeona, hata niache. Wacha nikimbie kwa nyumba, akija nikute huko. Akakimbia kwa nyumba, huko ndani amefura. Roho inampiga. Mume alipokuja, mmeshindaje hapa? Wewe unaona nini? Mama, ni nini mbaya? Wewe unaona nini? Wacha nimalize story nikisema haikuwa vile walifikiria, kumbe ilikuwa ni mdudu iliingia kwa macho ya mwanaume, akasaidiwa na mama akitoa na nyasi. Ile kuja karibu na mdomo wakasema ni kissing, haikuwa kissing. Mungu awabariki sana. Wacheni wivu, rudinyumbani.
Naam, unasemaje kwa hilo? Wacha wivu, kuna wivu mbaya na kuna wivu mzuri. Sasa sijui wewe utachagua wivu gani? Mimi upande wangu nitachagua ule wivu mbaya au mzuri. Nitachagua.